Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hamjambo, tupungiane mikono.
Can you wave your hands?
Okay, kwa sababu tuna dakika chache,
Because we have a very short time,
tutatumia dakika 10 tu
we'll use only 10 minutes
kwa ajili ya kupata utangulizi
for the introduction
ya masomo yetu haya ya mafundisho makuu.
on the fundamental teachings.
Kuna jambo fulani natamani niweke sawa
There's one thing that I want to make it clear
ili kusudi tutembee pamoja,
so that we can move together.
na ili ni ushauri kutoka kwa viongozi wetu
And this is an advice from the management,
kwamba katika vipindi vya asubuhi kwa habari ya mafundisho makuu
that in the morning sessions about the fundamental teachings,
tutaunganisha masomo ya mafundisho makuu kwa maana ya misingi ya imani.
we'll go to the fundamental teachings and then we'll try to combine
Tutaunganisha fundisho la ujio wa Yesu mara ya pili
the second coming of Jesus
na fundisho la Biblia la unabii.
and the Bible teaching on prophets.
Kwa hiyo tutayaweka haya yashabihiane kwa pamoja,
We'll integrate them so that we go with them together,
kwa sababu kuna mahali yanakutana.
because they merge somewhere.
Baada ya kuelewa hilo sasa,
After that understanding,
naomba mniruhusu kuwaeleza kwamba leo tutaanza na unabii.
and allow me to tell you that today we start with prophets.
Kwa sababu kuna mahali fulani katika unabii tukifika tutaunganisha na fundisho kuu la ujio wa Yesu mara ya pili.
There is somewhere within the prophets, we'll merge it, integrate it with the teaching about the second coming of Christ.
Kwa hivyo tuombe.
Let's pray.
Baba yetu mtakatifu wa mbinguni,
Our Holy Father at heaven,
tuongoze sasa tunapolifungua neno lako
lead us as we open your holy word.
katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen.
Natamani niwafundishe kauli mbiu au slogan, kauli mbiu moja.
I want to introduce this slogan.
Nikisema unabii,
When I say prophets,
unasema nuru inayong'aa gizani.
then you say the lighting that shines in darkness.
Tunaweza tukafanya hiyo? Aha, twende. Unabii wa Biblia.
Nuru inayong'aa gizani.
Unabii wa Biblia. Aha. Katika hiyo tutaendeleza kidogo mtakapojibu.
Then we can continue it again.
Nikisema unabii wa Biblia mtasema pia,
When I say Bible prophecy, then you will respond.
utasema ni nguzo ya kutuwezesha kusimama imara wakati wa mwisho.
Is the pillar that can enable us to stand in the last days.
Kwa hiyo twende basi. Unabii wa Biblia, nuru inayong'aa gizani.
We'll do it in Swahili.
Aha, nikisema tena unabii wa Biblia utasema nguzo ya kutuwezesha kusimama imara wakati wa mwisho. Haya, tuanze. Unabii wa Biblia.
Nuru inayong'aa gizani.
Thank you so much. Aha. Unabii wa Biblia, nguzo ya kutuwezesha
A pillar that enables to stand
kusimama wakati wa mwisho.
in the last days.
Wangapi wamefurahia hiyo?
We'll always be responding in Swahili.
Sasa twende kwenye utangulizi kwa ufupi.
Let's now go to the introduction in a very brief.
Tufungue Biblia zetu kitabu cha Petro wa pili,
Let's open our Bible in the second book of Peter
sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 21.
and chapter 1 and verse 19 to 21.
Aha, tumefika hapo. Yule msomaji wetu, tafadhali kwa haraka sana tusaidie.
You can follow through your Bibles.
Aha, Petro wa pili.
Second book of Peter.
Na msomaji wetu yule nimeona akipunga mkono, niwe na uhakika. Okay, umefika hapo. Asante sana. Aha. Sasa kabla tujasoma hapo,
Before we lead,
natamani niwaambie jambo moja ambalo tutaondoka nalo kichwani siku ya leo.
I want to tell you one thing that we'll live with it as we go back. The prophets,
Unabii wa Biblia
the Bible prophecy,
ni habari njema kwa kanisa.
is a good news to the church.
Unabii wa Biblia
The Bible prophecy
Ni habari njema kwa kanisa.
Is a good news to the church.
Hivyo ndivyo ulivyo.
That is how it is.
Kwa nini tunasema ni habari njema?
Why do we say that it's a good news?
Kwa sababu mazingira yaliyopelekea kupatikana kwa hii karama ya unabii au kuletwa kwa hii karama ya unabii,
The environment that enables us to have the prophets,
tukiangalia kwa ukaribu,
when we look at, we zoom to it close,
yanatuonyesha kwamba kweli hii ni habari njema
it shows that this is a good news.
kutoka kwa Mungu kuja kwetu.
It is from God coming down to us.
Kwa hiyo nataka tunapoanza masomo ya unabii,
I want you, as we start the prophet session, the sessions,
chukulia ujumbe wa unabii
take the message of prophets as a good news coming down from God,
kama habari njema kutoka kwa Mungu kuja kwa wanadamu.
coming to humanity.
Nataka nielezee kwa ufupi kwa nini.
I want to explain why.
Tusome kwanza hilo fungu alafu nitawaeleza kwa nini kwa dakika chache.
Let's first read the book,
Second Peter, Petro wa pili sura ya kwanza 19 mpaka 21 kwa haraka.
2 Peter, chapter 1, 19 to 21.
Anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mstari wa 20, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiliwa kwa kama apendavyo mtu fulani tu. 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Biblia inasema wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani?
The Bible says people spoke God's word, the words from God.
Kwa hiyo unabii ni ujumbe wa Mungu.
So the prophet is the message from God.
Tutaangalia maana yake baadaye,
We'll see what does that mean.
lakini kwa sasa naomba niwaelezee
But I want to tell you now
mazingira gani yalipelekea mpaka Mungu aulete unabii kwetu.
the circumstances by which God thought it is good to bring prophets.
Unajua, ukisoma Mwanzo sura ya pili
When you read in the book of Genesis chapter 2,
unamuona Mungu akiwa rafiki wa mwanadamu
you see God is in friendship with humanity.
na mwanadamu akiwa rafiki wa Mungu.
And the man was a friend to God.
Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 3
But when you read the book of Genesis chapter 3,
unamuona Mungu anakuja kumtafuta mwanadamu kwenye Mwanzo 3 mstari wa 9.
you find God coming down seeking humanity.
Ni kana kwamba walikuwa na mazoea ya kukutana kila siku.
It seems like they used to have that communication.
Lakini sasa Mungu anapokuja kwenye Mwanzo sura ya 3
But now when it comes to Genesis chapter 3,
na anamwambia Adamu, mwanangu, uko wapi?
now he's asking, where are you, Adam?
Adamu anasema nimejificha.
And Adam says, I am hidden.
Wangapi wana watoto hapa?
Let me see the hands of those who have children.
Watoto wanapokosea huwa wanakusubiri uje uwaadhibu.
When children make mistakes, do they wait for you to come and punish them?
No. Kabla hujatoka kazini kurudi nyumbani,
Before you come back from your workplace,
unawakuta wakiwa wamejificha.
you find them they are somewhere hidden.
Kabla hujawaambia neno lolote, unawakuta wamejificha.
Before you tell them anything, you find them somewhere hidden.
Nini kinawafanya wajifiche?
What makes them to hide?
Kuna kitu kimetokea ndani yao kinaitwa hatia.
There is something that is within them, that is guilt, the sense of guilt.
Na ile hatia imebadilisha mwelekeo wa mawazo, mtizamo.
And the sense of guilt changes their desires and their ideas.
Hawakuoni tena mzazi kama rafiki,
They don't see you as a friend and a parent.
wanakuona kama adui.
They see you as an enemy.
Wanakuona kama mtu anayekuja kuadhibu.
They see you as someone who is coming to punish them.
Wanaona kama unakuja kusoma hukumu.
They see like you are coming to give them a judgment.
Judgment, to judge them.
You are coming to judge them.
Ndicho kilichotokea kwenye Mwanzo sura ya 3 baada ya dhambi kutokea.
And this is what happened in the book of Genesis chapter 3 after sin.
Mungu amebaki pale pale,
God remained the same.
Anampenda mwanadamu, anamuona mwanadamu kama mwanae,
He loves man. He sees man as his son.
lakini dhambi imeleta hatia,
But now sin has brought guilt,
na hatia imebadilisha mtizamo wa mwanadamu kuhusu Mungu.
and guilt has changed the attitude of man towards God.
Anamuona Mungu kama adui
He sees God as an enemy
anayeleta adhabu.
who brings judgment and punishment.
Nani amebadilika kati ya hao wawili, Mungu au mwanadamu?
Who changed it between the two? Is it God or the man?
So watu wakishakosana hawawezi kuwasiliana vizuri, si ndio?
So when people are in conflict, they cannot communicate well.
Aha. Mungu anatafuta namna sasa ya kuwasiliana na huyu mwanadamu,
Now God now finds a way by which he can communicate with this man.
na ana takriban njia 8,
And he has about 8 ways, and we'll mention them tomorrow.
tutazitaja kesho. Moja kati ya hizo njia ambazo Mungu anazitumia kuwasiliana na mwanadamu
One of the methods that God uses to communicate with humanity
inaitwa unabii.
is called prophecy.
Yaani kwa unabii ni lugha ya Mungu
Is the language of God. Prophecy is the language of God.
ya kumwambia mwanadamu bado ninakupenda,
Telling man that I still love you.
bado ninakujali,
I still care for you.
bado wewe ni mwanangu, bado nina mpango na wewe, sijakutupa
You are still my son. I still have plans for you. I have not forsaken you.
wala sijakusahau.
And I have not
Forgotten you.
forgotten you.
Aha. Kwa hiyo ili kuziba ombwe la utengano kati ya Mungu na mwanadamu,
To fill the gap that existed between God and man,
kuna mawasiliano lazima yafanyike hapo katikati,
some communication should be in between.
na hayo yanaitwa unabii.
And this is what we call prophecy.
Yaani ujumbe wa Mungu wa upendo,
It's the message of God, a lovely message of God,
ujumbe wa kujali
a caring message of God, coming from God, coming to man, to humanity,
kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu, ili umuongoze mwanadamu kutoka gizani
so that he can lead humanity from darkness, coming to the light.
kwenda nuruni. Tumesoma kwenye Petro wa pili, ile imesema
Do you remember we read the second book of Peter,
kwamba tuna neno la nini?
that we have the word of prophecy?
Kwamba unabii ni nini? Ni neno. Ni nini?
That prophecy is a word.
Unabii ni nini? Ni neno. Ni neno kutoka kwa nani?
Prophecy is a word. Is a word from God.
Ni neno la Mungu kwa mwanadamu
So it's the word of God coming down to humanity,
ambalo linaitwa nuru.
which is light.
Na katika Biblia wakati wote nuru na giza vinapotajwa pamoja,
And in the Bible, all times when light and darkness are mentioned together,
giza mara zote linawakilisha uongo,
darkness means lie,
alafu nuru inawakilisha ukweli.
and light means righteousness.
Kwa hiyo kupitia unabii
And so through prophecy,
Mungu anawaleta wanadamu kutoka gizani
now God brings humanity from darkness,
ambayo ni uongo
which is lie and deception, bringing them to the light, which is truth.
kwenda kwenye nuru ambayo ni ukweli. Wangapi wanataka tunapojifunza wiki hii Mungu atuongoze kupitia unabii kutoka gizani kwenda nuruni?
How many of you wishes that as we learn the prophets, God may bring us from darkness to the truth?
Amen. Basi kesho tutaendelea kujifunza unabii sasa ni nini. Kama ni njia ya Mungu ya kuwasiliana na sisi, je, unabii huo hasa ni kitu gani?
We will tomorrow we will make a very definition of what is prophecy.